وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد، tunaendelea na mlango unaobainisha mambo ya kizushi yanayofanyika mazishini, na tulikuwa chini ya anwani at-ta'ziyatu wa mulhaqatuha, tanzia na yale yahusianayo. Tulikomea kwenye bid'a ya 118. Kwa hiyo leo tunaanzia na bid'a ya 119 chini ya mlango huo, at-ta'ziya wa mulhaqatuha, tanzia na yale yanayohusiana na tanzia. Tuko pamoja? Qala rahimahullah, anasema tasadduqu waliyi almayyit lahu qabla mudhiyi al-laylati al-ula bi shay'in mimma tayassara lahu, fa in lam yajid salla rak'atayn yaqra'u fi kulli rak'a bifatihati al-kitab wa ayati al-kursi marratan wa surati at-takathur 10 marrat. فإذا فرغ قال: اللهم صليت هذه الصلاة وتعلم ما أردت بها، اللهم ابعث ثوابها إلى قبر فلان الميت. Haya ni katika mambo ya kizushi yanayofanyika katika misiba. Anasema ni kutoa sadaka. Sadaka hii inatolewa na ndugu wa maiti, walii wa maiti, jamaa yake wa karibu, kabla ya kumalizika ule usiku wa kwanza ambao maiti amelazwa kaburini. Anatoa sadaka kwa kitu chochote ambacho atajaliwa, hata kitu kidogo. Fa in lam yajid, ikiwa hatapata cha kutoa sadaka, anaswali rak'atain. Yani amekosa kutoa hata tende, hata kikombe cha maji, anaswali raka mbili. Huyo wali yaqra fi kulli rak'a, katika kila rakaa anasoma suratul Fatiha na ayatul Kursi mara moja, na katika kila rakaa anasoma surat at-Takathur mara 10. Yani suratul Fatiha, ayatul Kursi, alafu surat at-Takathur mara 10. Alhaakum at-takathur fi kulli rak'a. Fa idha faragha, kwenye hizo raka mbili anapomaliza anasema dua hii au anasema maneno haya: Allahumma sallaitu hadhihi salata, ewe Allah, mimi nimeswali hii sala, wa ta'lamu ma aradtu biha, na unajua kusudio langu la mimi kuswali. Allahumma ba'ath thawabaha ila qabri fulanin almayit, ewe Allah, na kuomba uziwasilishe thawabu za hii sala kwenye kaburi la fulani ambaye tumemzika pale. Kwa hiyo manuizi yake ni hayo, lakini mwisho pia anasindikiza na kubainisha malengo yake kwa kumwambia Allah, nimeswali hii swala na unajua langu lengo, kwa hiyo nakuomba thawabu za hii swala zimfikie fulani. Usiku wa kwanza ule ambao maiti amezikwa kaburini, kabla hujamalizika lazima pafanywe hili jambo. Hili jambo ni la kizushi. Kadhalika katika bid'a nambari 120, at-tasadduq anil mayit bima kana yuhibbu min al-at'ima, kumtolea sadaka maiti kwa chakula alichokuwa anakipenda sana wakati akiwa hai. Basi kinapikwa kile chakula au kinatolewa kibichi, lakini aghlabu huwa kinapikwa. Wanaitwa watoto kama ni wa madrasa au mfano wake, wanakuja kula kile chakula, kwamba aliyekufa alikuwa anapenda nini. Sasa itokee anapenda vyakula vizuri, wali, pilau, biriani. Kinyume na hapo inawezekana ikawa changamoto. Yani maiti vyakula alivyokuwa anapenda, mfano ugali, dagaa, Kwa mfano, ni chakula kizuri kiafya, lakini si chakula kinacholiwa watu wanapokusanyana, inapobidi tu kwamba tumekumbuka vyakula vya nyumbani. Lakini hasa panapokuwa na jambo, mara nyingi mchele ndio unaotumika kwa ajili ya kuandaa vyakula vya aina mbalimbali. Iwe itakavyokuwa ni bid'a, sawa ni chakula ambacho kwetu kina standard au tunakiona cha kawaida, la yajuzu fi'lu dhalika li'annahu khilafa alhadi an-nabawi, haifai kufanya hivyo kwa sababu ni kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa bil munasaba, masala ya kumtolea sadaka maiti tuliyazungumza kwa mapana. Je, ni mlango ambao uko wazi, kila mmoja anaweza kutoa sadaka kwa ajili ya kumtolea maiti au ni watu maalumu tu? Hapa tukiwa tunakusudia watoto kuwatolea sadaka wazazi wao. Tumeyazungumza hayo bishai'in min at-tafsil, na Sheikh ametiririka hasa katika masala hayo. Kwa hiyo kwa yule ambaye anataka kumbukumbu arejee huko. Katika bid'a vile vile nambari 121, at-tasadduq au at-tasadduq an ruhi al-mauta fi al-ashhuri thalatha Rajaba wa Sha'bana wa Ramadana, kuwatolea sadaka maiti au roho za maiti. Yani inatolewa sadaka thawabu zifike kwenye roho za maiti wetu. Na sadaka hizi hutolewa katika miezi mitatu sana sana, mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban, vile vile mwezi wa Ramadhani. Hii inafanana na kile ambacho zinafanya baadhi ya familia kwamba wanakuwa na mwezi fulani katika mwaka, wanakutana wanafamilia waliotawanyika mwaka mzima kwenda mikoani, wanatoka huko wanakwenda kwenye boma lao kijijini. Inakuwa ni wasaa, watu wanatoa sadaka zao, panaliwa chakula, lakini lengo ni kwamba sadaka hii tunayotoa thawabu ziwafikie au wale waliotangulia katika ndugu zetu. Kwa hiyo inakuwa ni jambo la kifamilia, la kiukoo, na sana sana hufanyika mwezi katika miezi hii, ima Rajab au Shaaban au Ramadhan. Aidan katika mambo ya bid'a, isqatu sala, ni watu kuacha kuswali eti kwa sababu amefiwa. Fi'lu dhalika bid'a, yani mtu kashughulishwa na msiba, dhuhuri inampita, alasiri inampita, kulikoni? Si unajua nimefiwa, nina nguvu basi za kusimama mbele ya Allah, niwacheni nihuzunike. Sasa nani atakutia nguvu kwamba kama unamkimbia Allah azza wa jalla, unakimbia kusimama mbele ya Allah? Kwa hiyo kufanya hivyo ni bid'a, kuwa na huzuni utakavyokuwa. Naam, msiba unauma, lakini hilo linalokuuma tambua kwamba ni mpango wa Allah azza wa jalla, amepanga iwe hivyo na hakuna budi. Yani katika mambo ambayo hayakimbiliki ni pamoja na kifo, na katika sababu kubwa za kifo, ni uhai. Katika sababu za kifo ni uhai. Yani wewe ukishakuwa hai tayari una sababu ya kufa. Hakuna haja uumwe, sijui upate ajali, kule kuwa hai tu maana kuna kifo kinakusubiri. Maana ukiwa hai utakuja kuondoka, taka usitake, tunasahaulishwa tu ili tuweze kufanya mambo mengine, lakini madamu uko hai, asabilu nafsu sabil, njia ndio hiyo hiyo, yani hakuna namna, lazima ufe, utake usitake. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa kwa ajili ya hayo mauti. Sasa watu kuacha swala kwa sababu amefiwa, hakika kufanya hivyo ni bid'a. Kinyume chake pia inawezekana ikawa ni bid'a, kuswali kwa sababu umefiwa pia ni bid'a. Yani kuna mtu kwa sababu kafiwa na mtu wake wa karibu, basi angalau siku tatu anabadilika. Siku ya kwanza mashallah khamsa salawat, siku ya pili, siku ya tatu akishasahau anauaga msikiti, anangoja msiba mwingine. Kufanya hivyo pia ni bid'a. Kama mnakumbuka, Sheikh alieleza masala ya kufuga ndevu kwa sababu ya kufiwa. Akasema asli ya kufuga ndevu kama ni kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam ni khairi, ni sunna. Lakini kuna watu hawana kawaida ya kufuga ndevu, ila huacha kunyoa ndevu zao pale wanapofiliwa. Ndevu zikastawi zikakua, ndevu hizo ni za kizushi. Yani ufugaji wa ndevu wa namna hiyo ni wa bid'a, unapata madhambi badala ya kupata thawabu, kwa sababu kilichokuhamasisha sio kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam, ni ile huzuni uliyokuwa nayo ukajiwekea miko Ya kuondoa nywele yoyote katika mwili wako. Kwa hiyo yule ambaye anaacha kuswali kwa sababu ya msiba amefanya bid'a, na yule ambaye anaswali kwa sababu ya kufiwa alafu huzuni inapomalizika anaacha pia akafanya bid'a. Naam, kifo ni mawaidha. Tunapofiliwa tunapata mazingatio. Sasa yayo ni mazingatio ambayo yanakwenda kukubadilisha mazima. Sio siku moja mbili unabadilika, unasubiri msiba mwingine, siku moja mbili unabadilika, alafu unarudi katika hali yako ya kawaida. Hakika kufanya hivyo si sawa. Isqatu as-salati, kuacha kuswali kwa sababu ya kufiwa. Katika bid'a nambari 123, alqira'atu lilamwati wa alaihim, kuwasomea maiti na kusoma kwa ajili yao. Kuwasomea maiti, tunasoma thawabu ziwafikie maiti, au tunasoma mara nyingine kwa niaba yao. Kwamba marehemu mfano alikuwa na kawaida kila siku ya Ijumaa baada alfajiri anakaa anasoma, kwa hiyo mimi nachukua ile nafasi yake nasoma kwa ajili yake. Kadhalika katika bid'a as-subha lilmayit, kuleta tasbihi kwa ajili ya maiti. Subha ni ile tasbihi yenyewe ndo anaita subha. Sasa sijui watu wa bid'a hii huwa wanafanyaje? Wananunua hizo tasbihi, wanatoa sadaka au wanaleta hizo tasbihi, iwe itakavyokuwa ni bid'a. Kadhalika katika bid'a al-itaqatu lahu ay lilmayit, kumwacha huru mtumwa kwa ajili ya maiti, labda kunuia thawabu zake zimfikie maiti. Taban hawa watumwa sasa hivi hawapo takriban, na kuna tofauti kati ya mtumwa na mfanyakazi. Mtumwa ni mtumwa, si mtu huru, lakini mfanyakazi ni mtumishi, sio mtumwa. Yani mfanyakazi ni mtu huru, anabaki kuwa tu ni mtumishi, lakini mtumwa unamiliki na alichonacho pia ni miliki yako, ni mali yako, yani kama ilivyo gari, kama ilivyo shamba, kama ilivyo nyumba, inaitwa milkul yamin. Lakini mfanyakazi ni mtu huru, ni mwajiri kwa mkataba, unamlipa mshahara, usipomlipa anaweza akakushtaki na ukashtakika, na muda wote anaweza akaacha kazi akaendelea na habari zake nyingine. Lakini mtumwa hapana. Ndio maana katika watu wasiorithi wanapofiliwa ni pamoja na mtumwa. Injaalia nyinyi mko ndugu watatu, alafu ndugu yenu mmoja ni mtumwa, anamilikiwa na mtu. Mzazi wenu akifa, nyinyi wawili mtarithi, yule watatu ambaye ni mtumwa harithi. Limadha? Kwa sababu mtumwa hamiliki. Al-abdu wa ma yamlikuhu lisayidihi, mtumwa na kile anachokimiliki vyote hivyo ni vya bwanawe. Yule mmiliki wake ndo anamiliki yeye na anamiliki kile anachokimiliki. Aidan katika bid'a qira'atu alqur'ani lahu wa khatmuhu 'inda qabri, kusoma Qur'ani kwa ajili ya maiti na kuhitimisha kaburini. Inawezekana watu wakasoma juzuu 29 ya 30 ikaenda ikapigiwa kaburini. Kadhalika bid'a. Miongoni mwa bid'a nambari 127 anasema Sheikh, ya subhatu li ajli almayyit. Nini maana ya subha? Amefasiri subha maana yake asubuhi hiyo eh? Wa hiya tabkiruhum ila qabri mayitihim, na subha maana yake ni kule watu kurauka kwenda kwenye kaburi la ndugu yao aliyefariki, alladhi dafanuhu bil ams, ambaye wamemzika jana tu. Hum wa qaribuhum wa maarifuhum, wanakwenda wao jamaa zao wa karibu na ndugu na marafiki wanaojuana. Kwa hiyo asubha li ajli almayiti, kurauka kwenda makaburini kwa ajili ya maiti. Na wakifika huko inawezekana kuna dua zao wanaomba, kuna mambo yao wanafanya, lakini almuhimu ni huo utaratibu, kama vile wanakwenda kumliwaza kwamba ndio jana tu umeingia kaburini bado mgeni, kwa hiyo leo jua linachomoza na sisi tuko na wewe hapa juu, usijali. Usiku hatukuweza kubaki na wewe, lakini asubuhi tumeraukia hapa. Wanafanya hii bid'a Yani asubuhi ya kwanza baada ya maiti kumaliza usiku wa kwanza kaburini, wanafanya asubha. Kwa hiyo huo mrauko huo unaitwa asubha. Qala farshul busuti, katika yale yanayoendelea watu wakishakwenda kwenye subha, farshul busuti ni kutandika mazulia, wa ghairiha, na vitandiko vingine, fi turbati, kwenye mchanga huko makaburini, liman yati ila subha, kwa yule ambaye atakuja kwenye mrauko, wa ghairiha, na yule atakayekuja pia kwenye vitu vingine vinavyofanyika msibani. Kwa hiyo wageni wa subha wanatandikiwa kama ni mazulia au kama majamvi, wakija watafikia hapo, marufuku kukaa juu ya kiti. Kwa hiyo ni bid'a nayo ikazusha bid'a nyingine, na ndivyo bid'a zilivyo. Na siku zote yani bid'a mgomvi wake ni sunna. Ili uitimue bid'a lazima uweke sunna. Ukiondoa sunna anaingia pale nani huwa ni bid'a, hakuna kitu kingine zaidi ya hivyo yani. Kwa hiyo bid'a anamtimua sunna na sunna anamuinda bid'a. Kwa hiyo kwa wale wana sunna waendelee kushikamana na sunna na watambue wakiacha sunna hata moja, kinachoingia hapo ni bid'a. Maana kuacha sunna yenyewe pia ni bid'a. Alas kadhalika. Lakini tuelewane vizuri eh? Katika bid'a vile vile nasbul khaymati ala alqabri, kuweka mahema, kusimamisha mahema juu ya kaburi. Sasa inawezekana watu kuna vitu vyao wanafanya, wanatengeneza hema pale kaburi liko katikati, labda wanalizunguka au wanafanya jambo lolote. Na tutakuja kuona zaidi ya hema ni kujengea kabisa kaburi. Na yapo makaburi yaliyojengewa ikawa watu wanakwenda huko kwa ziara maalum, wanakwenda kuomba maombi yao, kutekeleza nadhiri zao wa ghairi dhalik. Nasbul khaymati ala alqabri, kutengeneza hema kaburini, bid'a. Hizi bid'a nyingi hatuna, alhamdulillah tumesalimika. Na inawezekana hata watu wa bid'a hawajui kwamba hizi bid'a zipo. Yaani ingekuwa wanajua na wengezifanya hizi. Kwa hiyo wabaki hivyo hivyo hawajui eh? Bid'a nyingi watu wa bid'a hawazijui. Wenzao watu wa bid'a wanazifanya miji mingine, lakini wao hawajui kwamba kuna bid'a 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo wana upungufu pia wa kujua bid'a zao. Kadhalika katika bid'a nambari 130, albayatu inda alqabri 40 laila au aqalla au akthara, kulala makaburini siku 40, zaidi ya hapo au chini ya hapo, kwa mujibu wa vile ambavyo watapangiana wenyewe madarueshi. Albayatu inda alqabri, kulala makaburini. Hii ni bid'a ngumu kidogo, inahitaji moyo. Kadhalika nambari 131 katika bid'a, ta'binu almayyit lailata al-arba'in au inda mururi kulli sana almusamma bitadhkar. Ta'binu almayyit ni ile watu kukutana, sijui Kiswahili wanasemaje, kwa ajili ya kumkumbuka ndugu yao aliyekufa. Inaitwaje Kiswahili hiyo? Kumbukumbu ni kumbukumbu hizo, lakini inawezekana kuna neno linatumika. Ndio hiyo ta'bin. Yani watu kukusanyika wakaanza kumuelezea maiti, kumsifia maiti baada ya kupita muda. Lailatul arba'in, baada ya kumaliza siku 40 tangu msiba. Au inda mururi kulli sana, au wengine hufanya kila mwaka unapozunguka, kwamba kafa leo, mwakani siku au tarehe kama ya leo, kwenye mwezi kama huu, basi tunakuwa na kumbukumbu siku ya fulani. Mfano inakuwa kama vile Yaqubu Day, sawa imamu eh? Yaqubu Day. Kwa hiyo tunakusanyana pale, jamani, leo ni siku ya kumkumbuka Yaqub. 1, 2, 3, 4, 5, basi tunakaa, tunakula, tunakunywa, fil akhir tunatawanyika. Yaqubu Day eh? Bid'a.
Miongoni mwa bid'a hafru alqabri qabla almauti isti'dadan lahu, kuchimba kaburi kabla ya kifo. Eti tunajiandaa na kifo. Hapana, kufanya hivyo ni bid'a. Kuchimba kaburi kabla ya kufa, na ukifa huwezi chimba, unachimbiwa. Kwa hiyo haifai maana yake kujichimbia kaburi, kwa sababu hujui utakapokufa. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Tena inafanyika mara nyingine kwa wale wasiokuwa Waislamu, linachimbwa, linaandaliwa kila kitu, tiles nini. Tunasema wasia wangu nikifa mimi nizikwe hapa. Kwao kuna masala ya kusafirishana, na mtu akishapanga kwamba nizikwe hapa, inawezekana hata akifa nje ya nchi, China huko, mwili wake utasafirishwa uletwe. Lakini kwa Waislamu hili halipo. Hutakiwi kujichosha kuchimba kaburi. Una vitu vingi unatakiwa ufanye ambavyo vitawanufaisha wale watakaobaki baada ya wewe kuondoka. Kaburi la nini sasa? Kaburi tutakuchimbia sisi. Yeye saizi pambana kufanya mambo ambayo yatakunufaisha, yatanufaisha umma pia baada ya kuondoka. Kuna vitu vya kufanyiwa, achana navyo. Fanya vile ambavyo ulivyokalifishwa kufanya. Mambo ya kaburi hayakuhusu wewe. Andaa matendo mema, jitahidi katika ibada, fanya wema. Ukifa utachimbiwa tu kaburi, hata na watu ambao hukuwatarajia. Bid'a ya 133 chini ya anwani ndogo ziyaratul quburi, kuyatembelea makaburi. Ni yapi ya bid'a yanayofanyika kwenye kuyatembelea makaburi? Qala ziyaratul quburi ba'da al-maut thalitha yawmin wa yusammunahu al-faraq. Kutembelea makaburi siku tatu baada ya msiba, na hiyo siku wanaita yaumul farq, yani ya kutofautisha, kufarikisha. Sijui wanafarikisha nini, yani wanajua wenyewe. Wa ziyaratuha ala rasi usbu', na kuyatembelea tena makaburi mwishoni mwa wiki. Thumma fil khamisa ashar, kisha siku ya 15. Thumma fil 40, kisha wanatembelea tena siku ya 40. Wayusammunaha at-talaat, na hizi ziara hizo tarehe hizo wiki 15 40 wanaziita talaat. Talaat yani ni mwanzoni mwa vitu, michomozo ya vitu. Sijui kuna vitu gani huwa vinachomoka. Wa minhum man yaktasiru ala al-akhirataini, na wapo baadhi wanatosheka na ziara kwenye hizi mbili za mwisho, hiyo 15 na 40. Hii ni tabu nyingine. Yani Uislamu haujatuwekea kalenda ya kutembelea makaburi, na inapotokea tumejiwekea kalenda inakuwa ni uzushi, ni bid'a. Kwamba mimi makaburi kutembelea kila tarehe moja kwenye mwezi, visiting day, Hakuna hiyo kwenye makaburi, hakuna visiting day. Siku yoyote utakaojaliwa unaenda, wala haihitaji ratiba maalum kiasi ya kwamba usipoitekeleza unaona umeingia kwenye makosa. Inawezekana kesho inshallah nikiamka salama nitaenda kutembelea makaburi, inatokea tu. Au siku umeamka kwamba leo nitaenda, au mara nyingine umepita tu makaburini, basi assalamu alaikum ahla diyar, khalas ndio umeshatembelea. Lakini kuweka ratiba iwe inafanana na hii au tofauti na hii ni bid'a. Miongoni mwa bid'a nambari 134, ziyaratu qabri al-abawaini kulla jumua, kutembelea makaburi ya wazazi kila Ijumaa. Bid'a hiyo. Na kuna hadithi inasimuliwa katika hili, lakini ni hadithi mbovu. Miongoni mwa bid'a nambari 135, qawluhum inna al-mayyita idha lam yakhruj ila ziyaratihi au idha lam yukhraj ila ziyaratihi laylat al-jum'a baqiya khatiruhu maksuran bayna al-mauta. Wanasema eti maiti asipotembelewa usiku wa Ijumaa anabaki mnyonge mbele ya maiti wenzake. Wayazumuna annahu yarahum idha kharaju min suri albalad, na wanadhani kwamba wanadai, wenye kudai waliweka bid'a hii kwamba maiti anawaona watu wake wanapotoka kwenye ile mipaka labda ya mji.
Anawaona wale. Kwa hiyo msipomtembelea ndugu yenu usiku wa Ijumaa, yani mnamwacha mnyonge wiki nzima, maskini. Hachangamki na maiti wenzake, kapooza. Kwa nini wenzake wametembelewa? Hii hajatembelewa maskini. Jamani, akili za kizushi zina matatizo. Ni mambo ya huku juu amepeleka chini. Huku juu haya yapo kwamba labda mko boarding ndio mnasoma, wenzako wote wanakuja kutembelewa, alafu mbaki wewe tu kama vile huna wazazi wakati unao. Visiting day imefika mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi au iwe itakavyokuwa, mara nyingi ni kwa mwezi mara moja kwa mfano. Kwa hiyo ndugu zako wote wametembelewa na ndugu zao, wajomba zao, wazazi wao, lakini wewe upo kama haupo. Hakika unanyongeka kibinadamu. Lakini makaburini hakuna hizi habari. Kule unyonge wa mtu ni matendo yake, uchangamfu wa mtu pia ni matendo yake aliyoyafanya hapa duniani. Hii mambo ya kuja kutembelewa sijui ikawaje ikawaje. Alafu tunapokwenda makaburini jamani, hata dua tunaombea waumini wote. Kwa hiyo akienda mmoja mfano siku yoyote, salamu ni kwa assalamu alaikum ahla diyar min almu'minina walmuslimin, wale wako ngazi ya juu na ngazi ya kawaida, nyote jamani, amani iwe juu yenu. Sasa kwa nini anyongeke mtu ambaye hajatembelewa na mamake? Na yule ambaye hana ndugu itakuwaje kwa mfano? Maana kuna watu tumeazika hata hapa Arusha hawana ndugu. Mili yao ilikuwa huko mochwari mwezi miezi miwili, jamani Waislamu, ndugu yenu huyo. Tumemchukua kama ndugu wa dini, tukaenda kumstiri. Sasa huyu atapata mjomba gani wa kwenda kumtembelea? Ina maana huyu kila wiki ananyongeka huyu. Nataka na kama utasema nduguze ndio hao waliomzika, ala, kama ndio hao waliomzika ndio ndugu wa Waislamu wote huko. Ina maana akienda Muislamu mmoja akasalimia ndugu wote, kama wanachangamka wanachangamka wote. Kwa hiyo hakuna haja ya ndugu wanasaba, lakini bid'a ndivyo zilivyo. Bid'a jamani huwa hazina akili. Kwa hiyo kugundua ubaya wa bid'a ni jambo jepesi kwa akili tu ya kawaida ambayo ni akili salama, unajua hili haiwezekani kuwa sawa. Miongoni mwa bid'a vile vile qasdu an-nisa'i al-jami'a al-umawiyya ghalas as-sabt ila ad-duha li ziyarati al-maqam al-yahyawi wa za'muhum anna ad-da'ab ala hadha al-'amal 40 sabtan lima yunwa lahu. Matatizo mengine haya. Wanawake Damascus huko kuna msikiti unaitwa al-Jami' al-Umawi. Katika daula Umawi ulikuwa ni msikiti mashallah. Kuna kaburi hapo nafikiri la huyo bwana al-Yahyawi, Yahya huyo. Kuna makamu al-Yahyawi, sijui Yahya gani huyo. Wanawake wanakwenda kutembelea yale maeneo. Ghalasa sabti, alfajiri ya Jumamosi. Al-ghalas ni kile kiza cha mwisho wa usiku kilichochanganyika na yani kana mwanga wa asubuhi hivi kwa mbali. Na Bwana Mtume kana yusalli subha bi ghalas, anamaliza ile asubuhi, yani mkitoka kuna mwanga uliochanganyika na giza. Sawa sawa, mwanga uliochanganyika na giza. Inawezekana mtu akija unamuona, la huwezi kumtambua nani kwa mfano, lakini unaona mtu yule anakuja. Haya ni maeneo yale ambayo hayana taa, lakini sehemu ambazo kuna taa, kuna umeme, yani hata usiku mtu unamuona. Lakini hiki ni kiwango cha sehemu yenye giza. Kwa sababu Bwana Mtume anaswali alfajiri, akimaliza, mara nyingine ukitoka nje unaona kigiza kimeshaanza kuchanganyika na mwanga kwa mbali. Ghalas. Leo kuna watu yani majira yakibadilika wao hawabadiliki. Miaka na mikaka wao swala ya alfajiri ni saa 11 na robo. Kwa hiyo na robo na robo. Hapana, majira yanabadilika jamani. Kuna wakati saa 11 na robo ni muda wa kula daku, sio muda wa kuswali alfajiri. Kwa hiyo lazima tuendane na majira. Na Bwana Mtume kaelekeza hivyo kwamba kuna msimu swala inaswaliwa kipindi hiki, kuna msimu majira yanabadilika, pia muda unabadilika. Abridu fa inna shiddata alharri min fayhi jahannam, maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam. Alibrad ni ile kuchelewesha kuswali swala ya mchana dhuhuri, kipindi cha jua kali. Bwana Mtume anasema chelewesheni, sababu jua kali Ni mvuke wa jahannam. Kwa hiyo subirini mpaka paanze kupoa kidogo. Kwa hiyo hata swala za mchana ni hivyo. Na taban inakuwa iko ndani ya muda, kwa sababu muda wa swala kuna mwanzo wa muda, katikati ya muda, mwisho wa muda. Nyakati zote hizo ni nyakati za swala. Kwa hiyo lazima tuzingatie majira, kuzama kwa jua na kuchomoza kwa jua. Na swala ambayo mara nyingi inakuwa na changamoto ni swala ya alfajiri. Tukikaa vibaya tunajikuta tunaswali alfajiri wakati wa kuswali swalatul ishraq, au tunaswali alfajiri wakati wa kula daku. Ala kulli hal, turudi kwenye hii bidaa. Hawa wanawake wanatoka kuelekea aljami'u al-Umawi ghalasa sabti ila duha, yani ile asubuhi ya Jumamosi wanabaki huko maziarani mpaka jua linapochomoza na kuanza kupanda, kwa sababu ya kutembelea al-maqamu al-Yahyawi. Wazamuhum, lakini zaidi ya hapo wana madai anna daba ala hadha al-amal, kudumu na kuendelea katika kulifanya hili, hizo ziara za kila Jumamosi asubuhi 40 sabtan, mpaka zikatimia Jumamosi 40, lima yunwa lahu, thawabu zake atatimiziwa kile anachokinuia. Kwa hiyo kuanzia Jumamosi ya kwanza anatakiwa atie nia kwamba hii ziara yangu humu, nia yangu ikishafika 40 nitajirike, niwe taita. Kwa hiyo akishamaliza 40 sabtan, Allah anamfanyia sahari, anatajirika. Lima yunwa lahu, hadhihi bid'a. Yani makaburi kuyatembelea hakuhusiani na nia yote ya kubadilisha maisha yako kwa mfano, bali unakwenda kutembelea upate mazingatio, uwaombee dua, maghfira na rahma wale waliozikwa kule. Lakini haina maana kwamba unakwenda kutembelea makaburi unanuia unachotaka kunuia. Hapana. Ni maji ya Zamzam yamepata fursa hii, eh? Katika fursa ambazo maji ya Zamzam yamepata, maji ya Zamzam yanakubali manuizi. Maji ya Zamzam yanakubali manuizi, kwamba nakunywa maji haya nikimwomba Allah anifungulie katika ufahamu na kuipata ilmu ya sawa sahihi katika maji ya Zamzam. Kadhalika miongoni mwa bid'a qasdu qabri Ibn Arabi as-Sufi an-Nakira Ibn Arabi 40 jumua bizami qada'i al-haja, kulikusudia kaburi la Ibn Arabi. Ni mwanachuoni wa kisufi wa kitariqa tunasema kwa lugha ya sasa, ndio maana akasema an-Nakira, sababu Ibn Arabi hawa kuna Ibn al-Arabi na Ibn Arabi bila al. Al-Ibn al-Arabi ni mwanachuoni wa kisunna katika madhehebu ya Imam Malik, Ibn al-Arabi bil ma'rifa, lakini Ibn Arabi bin nakira. Nakira na maarifa, nafikiri watu wa lugha tunaelewana vizuri. Kuna hiyo article al ndio inatengeneza kuwa kitu maarifa katika muktadha huu, na ikitolewa hiyo al inakuwa ni nakira. Kwa Ibn Arabi nakira, Ibn al-Arabi ni maarifa. Kwa hiyo huyu Ibn Arabi ni mwanachuoni mkubwa zama hizo, alikuwa katika wanachuoni wa kisufi. Sasa katika bid'a zinazofanyika ni kwenda kulitembelea kaburi lake 40 jumua, ndani ya Ijumaa 40 mfululizo, bizami qada'i alhaja, wanadai kwamba anayefanya hivyo anakidhiwa haja zake. Miongoni mwa bid'a nambari 138, ziyaratul qabri au ziyaratul quburi yawm Ashura, kwenda kuyatembelea makaburi siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni mwezi 10 katika mwezi wa Muharram, au tarehe 10 katika mwezi wa Muharram, inaitwa siku hiyo yaumu Ashura, na ni sunna kufunga kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mayahudi walikuwa wanaifunga hii siku ya Ashura, siku ambayo Allah alimuokoa mtume wake Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Kwa hiyo Bwana Mtume alipohamia katika mji wa Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura, akawauliza kulikoni? Wakasema hii ni siku adhim, ni siku ambayo Allah amemuokoa Musa akamwangamiza Firaun. Kwa hiyo tunafunga kwa sababu Musa alifunga na sisi vipenzi wake tunafunga. Faqala alayhi salatu wasalam, nahnu aula au ahqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara an-nasa bisiyamihi. Bwana Mtume akasema sisi tuna haki zaidi ya kumwenzi Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo akaifunga, akaamrisha pia masahaba wafunge.
Kwa hiyo ziyaratul qubur yauma Ashura bid'a, kuihusisha hii siku ya Ashura kwamba katika amali za khairi nitakazozifanya ni pamoja na kutembelea makaburi, bid'a. Miongoni mwa bid'a vile vile ziyaratuha lailatan nisfi min Sha'bana, kuyatembelea makaburi ule usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban. Wa iqadu nari indaha, na kuwasha moto makaburini. Huu usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban umesingiziwa vitu vingi, lakini katika vile vilivyotumbukizwa ni pamoja na hili. Katika kauli ngeni za wanachuoni wapo eti waliosema usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban ndio usiku ambao imeteremka Qur'an, wakiamini kuwa ndio Lailatul Qadr, ndio Lailatul Mubaraka, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wanasema Lailatul Qadr na Lailatul Mubaraka ni Lailatul Nisfi min Shaaban, na hii kauli ni dhaifu mno, maana dalili zinaikataa hii kauli, lakini ipo, pamoja na kuwa ni dhaifu ipo. Yani wapo watu walioipandisha chati hii siku na huu usiku mpaka wakaufanya kuwa ndio Laila al-Qadr, Lailatul Mubaraka, fiha yufraqu kullu amrin hakim, wakasema ni huo usiku. Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema yule ambaye ameshikamana na kauli hii, hakika huyu amekwenda mbali mno, amekosea vibaya, kwa sababu Qur'an inajulikana imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhan na Lailatul Qadri iko ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kisha akataja maneno ya Allah Azza wa Jalla, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kadhalika Lailatul Nisfi min Sha'ban kuna vitu vya bid'a vimeingizwa, ikiwa takhsisu dhalika alyawm bisiyam wa tilka al-laila bilqiyam, mchana wa hiyo siku ya nusu ya Shaaban watu wanafunga na usiku wake wanaohuisha kwa kusimama. Kuyafanya hayo pia bihadha takhsis ni bid'a. Idhan ziyaratuha lailatan nisfi min Sha'ban wa iqadu an-nari indaha, kuyatembelea makaburi ule usiku wa nusu ya Shaaban na kuwasha moto huko makaburini ni bid'a. Miongoni mwa bid'a dhahabuhum ila al-maqabir fi yawma al-eidain wa Rajab wa Sha'ban wa Ramadan, watu kwenda makaburini siku zaidi, yani Eid al-Adha na Eid al-Fitr, na kwenda makaburini mwezi wa Rajab na Shaaban na mwezi wa Ramadhan. Kufanya hivyo ni bid'a. Katika jamii zetu imezoeleka sana katika siku zaidi, baadhi wanazihusisha kuwa ni siku za kutembelea makaburi. Abadan, hakuna utaratibu huo. Utakuta mtu anatoka na familia yake hiyo siku, mke, watoto wote wanakwenda kwenye kaburi la mzee. Leo acha tukamkumbuke babu, tukamkumbuke baba. Yani huu unakaribiana na Uyahudi na Unasara. Sisi hatunaga siku maalum kwa ajili ya kuonyesha heshima na upendo kwa wazazi wetu, ahyaan au amwata, sawaan wako hai au wamekufa. Baba yako baba yako, muda wote unamwombea khairi, unamwombea maghfira, unamwombea rahma huko alikotangulia. Na kuna yale ya kuyafanya aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuwajali marafiki zake, watu wake wa karibu, ni katika kuwatendea wema pia wazazi. Baba labda ametangulia mbele ya haki, alikuwa na mabesti zake. Hakika kuwakirimu wale rafiki wa baba yako ni katika kumheshimu baba yako. Bali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hili alikuwa anawatunuku mashosti zake Bi Khadija, kuonyesha upendo wake aliyokuwa nao kwa Bi Khadija. Huyu mke sio mzazi, ni mke. Mara nyingine panachinjwa kama ni mbuzi au kondoo, sana sana kondoo ambao hamuwapendi siku hizi, eh? Ndio nyama aliokuwa analiwa sana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo pamechinjwa kama ni kibuzi, kikondoo, Bwana Mtume anaweza akatoa maagizo, chukueni hii mpelekeni fulani rafiki yake Bi Khadija, mashallah. Chukua shingo hii mpelekee fulani shosti yake Bi Khadija. Ni katika wema.
Nabi Khadija mashallah, nafasi yake kwa Mtume ni nafasi ya pekee ukilinganisha na wakeze wengine. Maana Bi Khadija alikuwa hakauki kwenye ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mpaka Bi Aisha ikamuuma ikamkera. Yani hapo Bi Khadija mwenyewe ashakufa, lakini Bwana Mtume mashallah kidogo siku hiyo kaja mwanadada fulani anagonga, alipouliza nani, aliposikia tu sauti akasema nishakujua wewe dadake Khadija, ingia. Aisha, mpaka dada zake pia unajua sauti zao. Inamuuma eti. Ndivyo walivyo. Ndivyo walivyo. Kuna mwalimu wangu mmoja aliandika kitabu, sijui kiko wapi ile kitabu, kwa lugha ya Kiswahili. Anwani yake ndivyo walivyo. Anakusudia wanawake. Ndivyo walivyo. Kwa hiyo ilifika wakati Bi Aisha akasema, ya Rasulullah, huyu Hadija, Hadija gani huyu? Alikuwa na nini ambacho sisi hatuna? Maana ukienda Hadija, ukirudi Hadija. Mtu ashakufa, bibi yule kabisa. Wewe ni Hadija je wewe? Kibibi na kibibi. Una vitu kama sisi bado wasichana wewe. Bwana Mtume akamwambia shika adabu yako wewe. Wewe unamjua Hadija wewe? Alijitolea mali yake watu waliponinyima. Aliniliwaza watu walipo nikera, alinisapoti watu walipo nikataa. Lakini kilichommaliza zaidi Bi Aisha kanizalia watoto. Sawa basi Aisha. Yani alkullu bilkulli, yote kwa yote, ndivyo walivyo Ndivyo. Yani hawa tunawataja ni waheshimiwa jamani. Bi Khadija si mchezo. Bi Aisha mke wa Mtume pia alayhi salatu wasallam, na alikuwa anampenda Bi Aisha. Anasema fadhila, ubora wa Aisha ukilinganisha na wengine, kwa zama zetu unaweza ukasema ni sawa na biriani ukilinganisha na vyakula vingine, lakini wakati ule alitaja tharid. Tharid mkate wa nyama. Sawa sawa. Kafadli tharid ala sairi at-ta'am. Na aliulizwa alayhi salatu wasallam, ni nani unampenda sana? Akasema Bi Aisha. Muulizaji akasema hapana, anakusudia katika wanaume, ni besti yako ni nani? Akasema babake. Babake. Alifikiri atatajwa yeye huyu muulizaji. Kwa hiyo ni wake wa Mtume, lakini ile vuta ni kuvute, vile viwivu vilikuwepo, ndio maumbile. Kwa hiyo ndivyo alivyo. Na hii inshallah tutaiandalia muhadhara, anwani hii ndivyo walivyo, ili angalau na sisi tuwajue wanawake, tujue tutaishi nao vipi. Mara nyingine tunatumia nguvu kubwa sehemu ambayo haihitaji nguvu, na tukishindwa kuwajua ndio haya yanayotokea. Mtu kamfyatua risasi mkewe, kamzaba vibao mkewe, hatujui sababu, lakini ukifuatilia Allah atustiri, lakini inawezekana ni hayo hayo ya ndivyo walivyo, lakini tumeshindwa tu kuwajua. Kwa hiyo tunahitaji tukumbushane sisi wazungumzaji, tunakerwa pia. Mara nyingine tunachukua hukumu zisizokuwa za sawa kwa wake zetu, kujisahau, na sisi tunaozungumziwa pia tunajisahau. Kwa hiyo angalau tukipata wasaa tunakumbushana kwamba jamani, ndivyo walivyo. Hata ukikerwa unapata namna ya kusubiri na kuvumilia, maana unajua ndivyo walivyo. Yaani mwanamke akawi kukutukana unapomkera, akaitukana mpaka jinsia yako, mwanamume gani wewe? Katika wanaume na wewe umo. Mkeo huyo. Yaani bora uambiwe na mtu baki ambaye hakujui. Na hakuna siku alikudai talaka kwa sababu wewe sio mwanamume. Haipo hiyo. Na anakuonea wivu kila ukiingia atakaangalia simu umechat na nani. Lakini siku unakuja kumkera anakuambia wewe sio mwanamume. Hatari sana. Sasa kijana ukiwa na hasira kwamba huyu kamtukana mimi sio mwanamume kivipi? Unamwasha vibao. Piga mikwaju. Na sasa ukifanya hivi wewe kweli sio mwanamume. Sawa sawa. Mkeo akakwambia mwanamume gani? Akamwambia wacha nikuonyeshe ndio utajua mimi mwanamume au sio mwanamume. Ukimuonyesha wewe kweli sio mwanamume.
Anakuja mara nyingine mshakozana, nipige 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 sasa. Akufuata hadi kwenye kichwa, nipige sasa. Amwache tu. Ikiwezekana kama una hela mpe, mwambie nakupiga kwa hiki. Alafu shika njia. Ukimpiga waweza ukaua, waweza ukaumiza. Alafu ukiulizwa kwa nini ulimpiga, si alisema mwenyewe nimpige. Naambia wewe hamna kitu. Kwa hiyo wewe na mwanamke sawa tu, kwa sababu alisema umpige ukampiga. Kwa hiyo akili zenu zinafanana yani. Nasallallahu salama, ndivyo walivyo. Kadhalika katika bid'a ziyaratuha yawm al-Eid. Hapa ametaja tu siku moja kuyatembelea siku ya Eid. Kipengele kilichopita nambari 140 alisema siku zaidi mbili, Rajab, Shaaban na Ramadhan. Kipengele cha nambari 141 akataja siku ya Eid pekee ni bid'a. Miongoni mwa bid'a vile vile ziyaratuha yawm al-ithnain wal khamis, kuyatembelea makaburi siku ya Jumatatu na Alhamisi. Miongoni mwa bid'a wuqufu baadhi zairina qalilan bighayati al-khushu'i 'inda al-babi ka'annahum yasta'dhinuna thumma yadkhulun. Baadhi ya wale wanaokwenda kutembelea makaburi, kabla ya kulifikia kaburi wanakauka kwanza, wanasimama kwa unyenyekevu na upole kama vile wanaomba ruhusa, alafu ndo wanaingia makaburini. Bid'a kufanya hivyo. Ukifika kama makaburi yana fensi, wewe ingia tu. Mambo ya kukaa tena mlangoni unakauka kama vile unaomba idhini ufunguliwe, la. Wanasema nampa maiti heshima ya mwisho. Unampa heshima gani ya mwisho? Miongoni mwa bid'a alwuqufu amama alqabri wadi'an yadayhi kalmusalli thumma yajlis. Kusimama kaburini mtu akiwa ameweka mikono yake kama vile anaswali, alafu baadaye anakaa. Bid'a. Tayammumu li ziyarati alqabri, kutayammam kwa ajili ya kutembelea makaburi hata kama maji yapo. Na aslan hakuna sharti la kuwa na udhu wakati unatembelea makaburi. Kama unao udhu, he wallah mumtaz, na ni khairi mu'min kila wakati kuwa na udhu. La yuhafidh ala alwudu illa mu'min. Yani kutunza udhu ni ishara ya imani yani. Na udhu ni katika kinga. Kwa hiyo ni vyema sio muda wa swala tu, hata katika shughuli zako za kawaida uwe una hiyo protector. Lakini ukifika muda wa swala la basa, ni vyema pia kufanya tajdid alwudu, na hiyo si israf. Yani unao udhu kuanzia asubuhi, unatoka nyumbani unaenda kwenye fantashiru zako, umefika muda wa dhuhuri, ukiweza kutawadha tena ni kheri. Kwa nini? Kwa sababu katika fadhila za udhu ni kupukutisha madhambi. Kwa hiyo hapa asubuhi mpaka dhuhuri inawezekana umegusa vitu vingi, umeona vitu vingi. Kwa hiyo unapotawadha yale madhambi ambayo labda ulitazama, ulinusa, unapokutua ya mdomo yale, unatema madhambi. Ukiosha uso yanapukutika, vidole umeshikashika vitu vya ajabu ajabu, inakuwa ni sababu katika fadhila za udhu. Na hii imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wala sio ngano za kale, ni maneno sahihi. Kwa hiyo almuhafadha ala alwudu ni katika mambo ya waja wa kheri. Na wenzetu huko waliotangulia ilikuwa mtu akitawadha alfajiri mpaka alfajiri nyingine zinashikana yani. Maana ulaji wao ulikuwa sio ulaji wa fujo, na himma yao kubwa ilikuwa ni ibada. Yani leo sasa hivi kama kuna mtu ataswali isha kwa udhu wa alfajiri, yani hakika huyo atakuwa ni mtu wa pekee. Katikati hapo tumekula mavitu ya ajabu ajabu, tumefanya vitu vya ajabu ajabu, lakini salafu na salih masha Allah yani. Lakini iwe itakavyokuwa, jitahidi kila unapotengukwa na udhu kwa zile sababu umeenda kujisaidia mfano wake, chukua tena udhu, usisubiri tu muda wa swala. Miongoni mwa bid'a, tuishie hapo eh. Tayeb, ngoja tumalizie angalau tufunge huu ukurasa mpaka 149.
Salatu rak'atayn inda ziyara, yaqra'u fi kulli rak'atin al-Fatiha wa ayat al-Kursi marratan wa surat al-Ikhlas thalathan wa yaj'alu thawaba lil-mayit. Hii inafanana na bid'a ile ya kusoma suratul Fatiha, ayat al-Kursi na alhaakum at-takathur. Hapa kilichobadilika ni suratul Ikhlas. Kuswali rakaa mbili wakati wa kutembelea makaburi. Katika kila raka anasoma suratul Fatiha, kisha ayatul Kursi, kisha suratul Ikhlas mara tatu. Na nia ni kwamba thawabu za hii swala zimfikie maiti. Katika bid'a qira'atul Fatiha lil mauta, kusoma suratul Fatiha kwa ajili ya kuwazawadia maiti. Kadhalika qira'atu Yasin ala al-maqabir, kusoma Yasini makaburini. Bid'a 149 leo tunahitimisha na hii qira'atu qul huwallahu ahad 11 marra. Huko makaburini inasoma qul huwallahu ahad mara 11. Hadithuha mawdu'un, hadithi yake ni hadithi ya kuunda mbovu, ni hadithi ya kutengeneza. Si vibaya leo tukakomea hapa. Insha Allah taala majlisi ijayo tutaanza kwenye bid'a nambari 150. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.